SafariYaWafuke. Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo na kusimulia haya, japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu ni Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Baada ya mjomba kuwekwa kaburini na kukatwa shingo yake huku akikinga damu kwenye bakuli kubwa walilokuwa nalo, sasa ilikuwa zamu yangu. Kipindi chote nilipokuwa kijijini kule Mwanza, kipenzi changu Suzi alikuwa kwenye wakati mgumu sana kutokana na kukosa mawasiliano naye. Ili kulihenzi penzi letu, alikuwa akienda kushinda nyumbani kwetu, akimsaidia mamdogo kazi za pale nyumbani, pia hata dukani. Nikurejeshe usiku ule aliponitumia meseji kuwa ombi langu limekubaliwa. Alikata siku mbili haji tena dukani, akinionea aibu mimi. Nilijitahidi kusoma makala mbalimbali za mahusiano ili kulinda penzi letu. Siku ya tatu yake Suzi alikuja, na alipofika alipitiliza kwa mamdogo, hakuja tena dukani nilipokuwa. Waliongea mengi na ndiye aliyepika chakula cha usiku siku hiyo. Na siku iliyofuata nilimbamba akiwa jikoni, huku mamdogo akiwa anafanya usafi wa ndani. Siku hiyo tulikula sote mezani, huku macho yetu yakitazamana. Wakati mwingi nilipokuwa nikimtazama, nilikuwa nikimkagua urembo wake, huku yeye akitazama chini au pembeni, akiogopa kukutanisha macho. Mamdogo alikuwa akijua nini kilichokuwa kinaendelea kati yetu. Ndiyo maana kuna wakati alikuwa anatupa muda mzuri wa kuzungumza, akijifanya ana kazi chumbani kwake, huko anakaa hata saa zima, huku redio yake ikiwa imewashwa. Sisi tulikuwa sebuleni, mara dukani tukiuza pamoja. Yeye alikuwa shapu kurudisha chenchi kwa wateja. Na ikifika kuanzia saa 12 kama kawaida yetu, tulikuwa tunaenda mitaani au kando kando mwa ziwa tukitazama mawimbi ya maji yaliyojaribu kusema nasi, huku kijiupepo kikitubembeleza kwa baridi na baridi ikituraghai kwa kuzikamata hisia za ngozi zetu. Muda wa jioni, karibu wiki nzima tulikuwa tunatembea pamoja, huku tukishangiliwa na sauti za ndege tulipokuwa mbali na miji ya watu. Huko tulipokelewa na harufu nzuri za mimea ya asili, na kama tukiwa kwenye sehemu za mapumziko kama hotelini au kumbi za starehe, tuliomba DJ atupigie nyimbo nzuri za taratibu. Kwa kuwa tulikuwa wateja, alitii. Basi alimtafuta Celine Dion, Shania Twain au James Blunt ambao walizikonga nyoyo zetu. Nilipenda wimbo wa James Blunt uliokuwa ukisema you are beautiful, eh? Au Celine Dion I love you, na ikiwa Shania Twain you still the one, au kama sio huo basi when you kiss me. Hizo nyimbo bwana, nisikufiche, zilikuwa zikipenya moja kwa moja kwenye mitima. Kwa kuwa na yeye alikuwa anakijua kimombo, basi ilikuwa ni kama asali iliyodondokea kwenye futari. Nilikumbuka usiku mmoja tukiwa katika bustani ya maua kwenye hoteli moja hivi, aliniambia, Edu, unajua nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi. Kiukweli nilihisi nipo peponi kutokana na maneno yake matamu. Haikutosha, akaamua kuniimbia wimbo wa Dolly Parton ulikuwa na maneno yafuatayo:
Sometimes I try.
Sometimes I try to count the way and the reasons that I love you, but I can never seem to count that far. I love you in a million ways and for the million reasons, but more than this, I love you as you are. More than this, I love you just you are. You are my inspiration. You are my song I sing. You are what makes me happy. You are my everything. Alikuwa na maana. Wakati mwingine najaribu kuhesabu njia na sababu zilizonifanya nikupende, lakini nashindwa. Kuna mamilioni ya sababu yaliyonifanya nikupende, lakini zaidi ya hivyo nakupenda kama ulivyo. Zaidi ya hivyo nakupenda kama ulivyo tu. Wewe ni mwangaza wangu wa kila siku. Wewe ni kila kitu kwangu. Wewe ndiye furaha yangu. Alimaliza mdada wa watu na akazidi kunimaliza kabisa. Nilihisi kumpenda zaidi na zaidi. Usiku ule nilijilaza katika miguu yake, huku mikono yake taratibu ikipapasa usoni kwangu. Mapenzi jumlisha hisia, dunia huwa inasimama. Kutokana na maneno matamu ya Suzi, nilitamani dunia nzima tungekuwa wawili tu. Yani hata wewe ambaye unafuatilia simulizi hii ungetafuta pa kwenda kuishi. Hapa nilikumbuka siku moja tukiwa ziwani tunatembea huku na kule, sauti tu za mawimbi zilisikika. Nilimwambia ningekuwa na uwezo ningempa ziwa Victoria, kwa hiyo wavuvi wangetafuta pa kwenda kuvulia samaki. Nitarejea kwa Suzi, ngoja nikurudishe kule ulimwengu wa bibi yako. Ikiwa zamu yangu kuchinjwa na wale wachawi baada ya mjomba, upande wa pili, habari za kupotea kwangu mimi pamoja na mjomba zilikuwa zimeenea kijiji kizima. Kila mmoja alikuwa anasema la kwake, lakini katika familia ya mjomba walikuwa wanasikitika na wengine walikuwa wanatupa lawama, mimi ndiyo chanzo na ndiye niliyesababisha mjomba kupotea. Walijaribu kila njia kututafuta, lakini hawakuthubutu kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwani waliamini kwa kufanya hivyo wangeamsha vita kuu vya kichawi kati yao pamoja na bibi. Hivyo waliishia tu kulalamika. Kule jijini Mwanza, mamdogo aliendelea na shughuli zake za kila siku bila hata kujua nini kilichokuwa kikiendelea, maana kipindi kile simu zilikuwa chache sana kwa watu. Kwanza kupiga simu ilikuwa gharama kubwa sana, hivyo barua ndizo zilizokuwa zikichukua nafasi yake. Suzi naye alikuwa akilalamika mara kwa mara mbele ya mamdogo kuwa alikuwa akinitafuta lakini sipatikani. SMS zake zilikuwa hazijibiwi, lakini mamdogo aliendelea kumpa moyo anivumilie tu nitarudi. Wakati mwingine alikuwa akimtania, nimepata mchumba kule kijijini, hivyo nitarudi naye. Utani ule manusula Suzi aliye, lakini baadaye alimtuliza kwa kumwambia mimi ni wake na aendelee kunivumilia. Yakiwa yanaendelea kule jijini Mwanza, upande wa pili kule makaburini, baada ya mjomba kuchinjwa akiwa hai, walinikamata mimi kwa mtindo ule ule wa mara ya kwanza walivyomkamata mjomba na kunilaza juu ya kaburi. Kisu kiliinuliwa juu. Kabla hawajafanya lolote, ilisikika sauti ya amri ikisema, hebu mwacheni kwanza. Nilikurupuka haraka haraka baada ya kuachiliwa ili nijue ni nani aliyetoa amri hile. Alikuwa ni mkubwa wa wachawi. Sauti za kuzomea zilisikika na wengine walilalamika kwa nini niliachiwa wakati nyama ya mjomba ilikuwa haiwatoshi kabisa kutokana na wingi wa wachawi wale. Ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine nyingi, bonyeza neno subscribe, like, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni RK Simulizi. Tukutane tena katika sehemu ya 9 ya simulizi hii ya kweli iitwayo Safari ya Wafuke. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite tuandikie. Asante.